Mjumbe mmoja anaitwa Richard Mgogo alikuja kunivuta shati nikiwa pale juu. Nikaja kuongea nao chini, nikawaambia haya niliyopaswa kuwaambia kwamba hatuna posho, bali utaratibu kuna chakula cha pamoja kimeandaliwa kule, basi tuongozane tukapata chakula, lakini kwa sasa hatuna fedha kwa sababu chama chetu hakijaingiza fedha. Tulichopata tungeweza kufanya hayo yote yanaweza kufanyika. Ndio kaleta tafrani. Tafrani ilifanyika pale, na mimi nasema niseme nisikitike. Huyo Mgogo alinipiga, alinitukana matusi mengi ya nguoni. Matusi nikisema sio nitaje sasa itakuwa sio fedha. Kama mtaniruhusu niyataje naweza nikataja kama itawapendeza, lakini rahisi kwa ina maana. Lakini baadaye nilimwambia, ndugu yangu, wewe ni kiongozi, una room ya kuniuliza nje ya maeneo mengine haya, lakini hebu heshimu mamlaka yangu. Mimi ni mwanadamu nje masuala haya ya uongozi, mimi ni binadamu na haki zangu. Huwezi kuwa unaongea unitukana matusi fala, alafu hapo nipiga piga mabegani. Mimi ni mwanadamu, nikiweza kupata hasira pengine nikakurusha hata ngumi, inakuwaje? Tunakuwa tunaharibu hali ya hewa nzuri hapa ndani ya ile eneo. Kwa hiyo mimi ni mwanadamu na kiwango cha hasira ambacho sio hivyo. Lakini baadaye kwa sababu nilijua mimi ni kiongozi wa wilaya na kiongozi ni raia mwema na sina historia ya ugomvi wala migogoro ndani ya nchi hii, lakini nilifedheheshwa, nilidhalilishwa kwa kutukanwa na huyu mtu anaitwa Richard Mgogo, matusi mengi na kunipiga piga mabegani na nini, ilikuwa tu kama mwanadamu, wala sikufurahishwa nacho. Na ndio maana hata scenario ilivyotokea kwangu nikaona ni vema nijiuzuru complete nafasi zote za uongozi katika chama cha TALGWU, zile zingine ziweze kuendelea, waje viongozi wengine wema waweze kuishughulikia. Lakini bado nasisitiza viongozi wangu wa chama, ikiwapendeza hata mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wakae na huyu mheshimiwa Mgogo. Tabia ya kumpiga mtu, tabia ya kumtukana mtu, hichi naamini ni kinyume na utaratibu na kinyume na sheria nchi zetu.
Kila mtu palipo na wengi pana mengi. Kila mtu hata kama hajui vizuri utaratibu wa chama chetu ulivyo, ni mwanachama lakini hajui vizuri kwamba nini clarification yetu, unakuta tu anaibuka anasema nimefika hapa nitatokaje? Bila shaka waandishi wa habari mnajua hiyo, mtu sasa hivi kuna lugha ya kusema unaniachaje? Lakini utaratibu ni kwamba sisi hatuna mfumo wa namna ile. Wilaya yenyewe inaweza kujipangia. Kwa mfano, si ndio? Mbeya DC hapa wao walipanga kwamba tutakuwa tunapika nini? Chakula. Hakuna mtu ambaye anawatafutia hela. Ni masurufu yale ambayo wanayatunza ndio yanayosaidia kwa jambo la chakula. Na jana walipata chakula.
Chama hawakudanganya. Narudia kauli yangu. Aliyewakanganya ni mwenyekiti kwa matamko. Naomba nirudie hiyo. Alisema chakula kimeandaliwa cha watu 500 otu publicly. Yule ni kiongozi wa wilaya. Hajaniambia mimi, amekuja pale uwanjani. Ndio maana nimesema hivi. Mimi naitwa Richard Mgogo. Nikitoa tamko kama kiongozi wa TALGWU ni katibu. Sasa mwenyekiti wa wilaya ya nzima anatangaza kuna chakula na watu wanaenda kuangalia chakula hakipo. Hiyo ya kwanza hiyo. Lakini ya pili, alikosa kuwajibu watu, aliwakimbia. Mimi niseme cha pili, mwenyekiti ndio amekosa, unafanya salama. Alikuja kabisa. Baada ya kujibu matatizo, amefika mahali anatukana na wanachama. Anasema kwanza alisema, niseme tu matamko, ndio maana umechukua mambo. Nasema tu na maneno aliyosema, hata wanachama ukiwauliza. Alisema kama ni Mbeya DC ambao wana akili siwezi kuwasikiliza. Akanitoa na mimi kwenye moyo kama katibu.
Sasa swala la msingi ni kwamba tulihitaji tuione bank statement jana na wale wenzetu, kama nasema hela hazijaingia. Alafu pili watuambie chakula wamepewa hela na nani, kama bank statement hela hazijaingia. Sasa hela ya chakula umeipata wapi? Tumemwomba mkurugenzi kiasi fulani, lakini mkurugenzi mwisho wa siku hakukitoa. Sasa mlichukua kwa nani? Ah, tulitaka tudoe kwenye vyama vingine. Sasa umetukaribisha sisi kama watu wenye akili timamu, unapotupeleka kwenye chakula otu, tukale chakula cha jasho la nani? Unaona? Kwa hiyo hilo likawa wenzetu sitofahamu, likawa limewauma sana. Yeye chama na sisi huko bye bye, tuchague mtu mwingine. Na sisi tumemwambia bwana, tunahitaji kipindi kinachofuata ambacho unapoepusha uchunguzi kwamba tuendelee na uchunguzi, utupe taarifa zilizonyoka.